Tunafahamu kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Frida Kajala pamoja na Wema Sepetu. Sasa this time kilichoweza kutokea ni kwamba Frida Kajala amejikuta akibubujikwa na machozi na kuonekana kama mtu fulani hivi ambaye anaumia, huku akisema kwamba anamwonea Wema Sepetu huruma kiasi cha kwamba kuna mambo ambayo hajaweza kwenda sawa. Tunafahamu sasa hivi Wema Sepetu story iliyopo ni kuhusiana na ujauzito wake tu na hakuna kitu kingine ambacho kipo pengine kwa upande wake ambacho kinaweza kuwa kibaya. Mahusiano yake hayajaharibika zaidi, tunakuona ukaribu wake na Diamond Platnumz, lakini tunafahamu ukweli na uhalisia ni kwamba hawa watu wawili, Wema Sepetu yuko na Whozu. Frida Kajala akiwa kama rafiki yake wa karibu kabisa na Wema Sepetu amekuja kufunguka sababu ya kwa nini anamuonea huruma Wema Sepetu kufikia hatua yeye kuweza kububujikwa na machozi mpaka kuona kabisa ni kiasi gani anaumia kwa kile ambacho Wema kwa upande wake anaamini kwamba Wema Sepetu kakosea. Yani Frida Kajala anaamini kwamba Wema Sepetu kakosea na kinaweza kikaja kumkosti hapo baadaye. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote, lakini muhimu zaidi naomba nikukumbushe kama ulikuwa bado hauja subscribe, ni wakati wako sasa hivi, bado hujachelewa. Tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe utakuwa na lipi la kusema kwa hiki ambacho Kajala ameweza kukisema kama sababu ambayo imemfanya yeye aweze kuonekana kuumizwa na kusikitishwa na Wema kuweza kufikia hatua ile ya hiki ambacho kimeweza kumfanya yeye Frida Kajala akaweza kububujikwa na machozi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Naomba usisahau tu kusubscribe hapo kwa sababu utakuwa umetisha sana na utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Sasa tunafahamu kwamba Wema Sepetu na Frida Kajala hawa ni mabesti wa muda mrefu sana, tangu way back huko. Wema Sepetu na Kajala ni mabest friends. Sasa kuna mengi sana ambao wamefanya pamoja pia, kiasi cha kwamba wakawa ni watu fulani hivi ambao ukaribu wao ukawa umepitiliza, ni sio kawaida. Lakini sasa hivi sakata kubwa lililopo Wema Sepetu, tunafahamu kwamba yeye issue yake kubwa ni kipindi cha furaha ambacho anakipitia kwa ujauzito alionao according to story ambazo zipo. Lakini Frida Kajala yeye amekuja kitofauti kabisa, ingawaje tunafahamu naye pia kuna sakata lake jipya la kuweza kurudiana na Harmonize ambalo limetokea recently na tumeona watu wengi hawakutarajia kabisa. Kwa hiyo ni kama vile kila mmoja yuko kwenye headlines sasa hivi, hawa wote wawili kwa maana Frida Kajala pamoja na Wema Sepetu, kila mmoja ameteka vichwa vya habari kwa sababu stori zao zinaonekana kuongelewa sana, huku Wema Sepetu akiongelewa kwa upande wa yeye kupata ujauzito, huku Frida Kajala akiongelewa kwa nafasi ya kurudiana na Harmonize, swala ambalo limeonekana kuwa zito zaidi na kubwa zaidi na kuonekana kwamba limeteka vichwa vya habari. Sasa Kajala bwana ndiye ameweza kufunguka sababu ambayo imemfanya yeye ajikute anamuonea huruma Wema Sepetu. Kwanza kabisa hatujaona akimpongeza Wema Sepetu kwamba hongera kwa hii situation alionayo ama hali alionayo ya kupata ujauzito, lakini pia kwa siku za hivi karibuni hawajaonekana kuwa pamoja, ila urafiki wao haujaweza kukatika hata kidogo, na amekuja kusema kwamba Wema Sepetu ni moja ya watu ambao amekuwa nao karibu kwa muda mrefu sana, na inapotokea kuna kosa kalifanya ama kuna kitu kazingua, huwaga wanashauriana, na inapotokea kuna kitu kizuri amekifanya huwa wanashauriana pia. Lakini anasema kwamba anamuonea huruma Wema Sepetu kwa sababu amekurupuka sana kufanya kile ambacho ameweza kukifanya. Moja ya jambo kubwa ambalo Kajala amelizungumzia kwamba Wema kazingua ni kuweza kutengeneza mazingira ya ukaribu na Diamond Platnumz, kitu ambacho anafahamu kabisa kwamba ni hatari kwa sababu huyu ni mume wa mtu, kwa hiyo hakupaswa kufanya kile ambacho ameweza kukifanya. Ni kama vile kakutana tu na single boy ambaye yuko huru kuweza kufanya kitu chochote. Hicho ni cha kwanza, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Frida Kajala anasema kwamba Wema amehangaika kwa muda mrefu sana kutafuta mtoto. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua ya kupata ujauzito ilikuwa ni baraka kubwa sana ambayo hakupaswa kuweza kutoka na kuja kuzungumza lolote mpaka pale ambapo angekuja kujifungua. Pale ndo angekuja kwa muda sahihi wa yeye kuweza kufunguka lolote, kwa sababu angekuwa na uhakika zaidi kuliko kuweza kuzunguka, kufunguka mapema hii hapa hivi katika wakati ambao hana uhakika kama ujauzito unaweza ukafika sehemu yoyote au unaweza ukaishia njiani, kwa sababu tunafahamu ni dawa nyingi sana ametumia, lakini pia changamoto nyingi sana amezipitia. Kwa hiyo ilibidi akae kimya mpaka pale atakapokuja kujifungua, pengine hapo ndo angekuwa na uhakika mkubwa zaidi, lakini kuanza kupiga kelele katika wakati ambao bado hana uhakika na mimba inaonekana kuwa changa ni moja kitu ambacho kinamfanya baadaye kama mambo yakienda tofauti atakuja kuingia katika aibu kubwa sana itakayomkosti na kumfanya aweze kuandamwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa hiki ndicho ambacho kimeweza kumfanya Frida Kajala akajikuta anaumia na kuona kwamba Wema ataweka wapi sura yake kama ikionekana mambo hayajaweza kukaa sawa ama ikawa matarajio yakaja kama tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa anafikiria, na anasema kwamba itakuwa ni aibu kubwa sana kwa upande wake, na Wema pengine anaweza kaja kujilaumu kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho kinaweza kumpelekea akaweza kufanya maamuzi mengine ambayo sio ya kawaida na maamuzi mabaya zaidi kwa kutokea. Sasa Una maoni yapi kuhusiana na hiki ambacho Kajala kimeweza kumliza Kalia kwa sababu ya rafiki yake, lakini pia ukijaribu kutafakari ambacho ameweza kukiongea unaona ni kama vile kuna fact fulani hivi ipo hapo hivi. Sasa tuambie wewe, unadhani Kajala amezingua kuongea hiki ambacho ameweza kuongea kuhusiana na Wema Sepetu, au alikuwa sahihi kuzungumzia kuhusiana na hiki kwamba Wema ilibidi akae kimya kusubiri kwanza mpaka mwisho siku awe na uhakika wa asilimia zote, pale ambapo angekuwa ameshajifungua, hapo ndo angekuwa na nguvu ya kuongea zaidi, kwa sababu angekuwa na uhakika na mtoto wake, angekuwa anamuona. Comment yako ni ipi? Tuambie kwa chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapo kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.